Haleluya, haleluya, haleluya. Mtoto wa Mungu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Ikiwa ni ile siku ambaye dunia nzima inaadhimisha siku ya wanahabari, na kuna wakati mmoja nilikuwa mmoja wao. Kwa hivyo tunajivunia sana kwa wanahabari, kwa ile kazi ambao wanafanya ya kuelimisha watu, vile vile pia kuburudisha watu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa katika jamii. Kwa hivyo leo ni siku Bwana ameifanya, tuna budi ila kumrudishia shukrani. Leo ningependa nitangulize mada ambayo inasema kulala wakati wa mavuno. Kulala wakati wa mavuno. Unajua watu wanajiuliza, watu wanalala aje? Mavuno iko wapi? Katika hii bara la Afrika, mavuno iko wapi? Katika nchi ya Kenya, mavuno iko wapi? Lakini ningependa nikuambie iko mavuno na mavuno ni tele katika taifa la Kenya. Angalia idadi ya raia wa kigeni. Kila mahali ukienda utapata wamejaa raia wa kigeni. Kwa nini? Wameona mavuno. Ukiangalia wa Burundi, wa Kongo, unajua ni rahisi kuwaona, maana wako na zile mabango ambayo iko na bendera nchi yao. Unaona wako wengi. Uende kwa Kaimati utapata ni wao, maana wamegundua. Na ukienda katika uwanja wa ndege utaona kuna Wachina, kuna Wahindi, kuna wazungu wengi wanafurika ndani ya Kenya. Idadi ya wale ambao wanatoka ni wachache, lakini wale ambao wanakuja ni wengi, maana wamegundua hapa Kenya iko mavuno. Kuna mtu anasema mimi sina langu, anajitia kitanzi. Wengine unawapata watu wanabeba virago wanarudi mashambani, maana waoni mavuno. Lakini watu, angalia wa Nigeria, angalia wa Ghanaian, angalia wa Uganda, wa Tanzania, wasanii wa nyimbo za Injili na nyimbo za dunia wameweka kambi Kenya. Kwa nini? Ukiangalia watu wengi wanakuja Kenya. Kwa nini? Maana Kenya iko mavuno. Na baada ya hii somo, ningependa nikualike kwa maombi. Mungu akufungue macho. Shetani ambaye alikufumba macho hawezi kuona, uweze kuona mazao ndani ya Kenya. Twende kwa maandiko, Methali 10:5. Methali sura ya 10 mstari ule wa 5. Biblia inasema mwenye busara hukusanya wakati wa mavuno. Mwenye busara, mwenye hekima hukusanya wakati wa mavuno. Kulala wakati wa kuvuna ni aibu. Kwa hivyo inaonyesha wakati ambapo watu wanavuna na wewe unalala, unalaza damu, ujue kwamba itakuwa ni aibu. Wakati watu kutoka bara zingine wanakuja hapa na wanaendelea, wanaimarika, wanastawika, itakuwa aibu. Maana Biblia yatuambia wazi, mavuno iko, lakini kuna watu wanalala wakati wa mavuno. Unasema mimi sikusoma, mimi sijashikiliwa mkono, mimi sijui watu wangu wamenibagua. Nataka nikuambie leo, mavuno iko. Mavuno iko. Tatizo ni wewe. Wewe ndio unakuwa unazembea. Ndio maana Biblia inatuambia wale ambao wanalala wakati wa kuvuna ni aibu. Watu wanavuna, wewe unalala. Watu wanavuna, wewe unazembea. Watu wanavuna, wewe unajitetea. Watu wanavuna, wewe unabaki katika ile hali ya kujihurumia. Watu wanavuna, wewe unalala pale kwa nyasi, hauna matumaini. Angalia idadi ya watu ambao wanajitia kitanzi, maana wamekosa matumaini. Naye tunaambiwa Kuna mavuno. Wacha kulala, wacha kulala. Mavuno iko. Mavuno ni nini? Wakenya wako na ile inaitwa purchasing power. Wakenya pesa yao inatoka virahisi, si kama raia wa Uganda. Ndio maana wasanii wakubwa wa Tanzania wanatoka Kenya, wanabadilishana tu kwa ndege. Unaona huyu ametoka, huyu mwingine wiki ijayo. Hata sasa Marekani wanakuja wengi, Uingereza wanakuja wengi, maana Kenya iko mavuno. Mavuno ni tele, lakini wewe unalala wakati wa mavuno. Ndio maana inakuwa ni aibu. Mavuno. Angalia wachungaji, idadi yao wanakuja Kenya. Hata Benny Hinn anakuja hii mwaka, maana iko mavuno. Watu biashara mashuhuri wako Kenya, maana Kenya iko mavuno. Wale watu ambao ni wazinduzi, kina ule wa Facebook mwaka jana alikuwa Kenya, maana Kenya iko mavuno. Angalia mtu tajiri kabisa Afrika anaitwa Aliko Dangote, alikuwa pa Kenya azindue kiwanda, maana Kenya amegundua iko mavuno. Lakini wewe unasema Kenya hakuna kitu. Angalia watu vile wanaekeza, maana amegundua Kenya iko mavuno, lakini wewe unazembea. Wacha nikuambie, wale watu ambao wanakuzingira kama ni watu wazembe, wale watu ni waharibifu. Ukiwa we ni mtu ambaye unataka kuvuna na uko na wafanyikazi wenza ambao hawakutii moyo, hata bidii yako itadidimia, maana wale watu ni waharibifu. Na iko kwa maandiko, watu ambao hawakutii moyo, watu ambao wanakushusha moyo, watu ambao wanakuambia vile hauwezi, wale watu ambao wanakuambia vile hakuna mtu amewahi kufanya katika kizazi chenu, hakuna mtu amepiga hatua. Wale ni watu ambao ni waharibifu. Yule mtu ambaye hawezi sasa anakuvunja moyo, maana wewe unafanya kitu fulani. Epuka watu kama hao. Epuka watu wazembe. Epuka watu ambao hawana kitu cha maana. Epuka wale watu ambao wakutii moyo, maana ni watu waharibifu. Mtu mvivu ni mharibifu, maana anaharibu mawazo yako, anaharibu fikra yako, anaharibu bidii yako. Mtu mlezi muepuke kama korona. Useme ati nitabadilisha mtu. Kama kuna mtu mzembe, si kazi yako kubadilisha. Unajua kina binti, kuna mabinti ambao wanateseka kwa ndoa. Alipata kajamaa, jamaa mzembe, jamaa ajitumi, ati huyu jamaa nitambadilisha. Wewe utabadilisha mtu ambaye ameshindwa na mama yake, ameshindwa na baba yake ameshindwa. Wewe mtu ambaye umekutana naye miezi 2 utambadilisha? Mwaka mmoja utambadilisha? Ile tabia yake imekolea ikaweka mizizi. Epuka watu ambao ni watu walezi, watu ambao ni wazembe, epukana nao. Mtu mvivu, epukana na yeye. Kama rafiki yako ni mvivu, analala mpaka saa 8. Kuna mwingine mahali ambapo nilikuwa naishi, saa 5 jamaa anang'orota na hakuna kazi ambaye anaenda, ako tu pale moshene, anzie huyu na ni mwanamume mkubwa. Mtu kama huyu hafai kuwa rafiki yako, maana ni mtu mvivu, ni mtu ambaye ni mharibifu. Mtu ambaye ni mvivu, maandiko inasema ni mtu mharibifu. Kuna kitu ataharibu. Kama ataharibu bidii yako, ataharibu fikra yako, atakuambia vitu ambayo haiwezekani, atakuambia njia ya mkato ya maisha, atakuambia muende kwanza mfanye kitu fulani, maana ni mtu ambaye ni mvivu. Tukisoma kitabu cha Methali 18, Biblia imeangazia mtu kama huyu. Ukienda 18:9, maandiko yanasema mtu mvivu kazini mwake, yule mtu ambaye ni mvivu kazini mwake, yule mtu ambaye ana bidii, ana jitihada kazini mwake, yule mtu ambaye hataki kuvuna ni ndugu yake mharibifu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mharibifu. Mtu ambaye hataki kufanya kazi ni mtu mharibifu. Anataka kuharibia maisha ya mtu, anataka kuharibia mtu. Mtu mvivu ndio wale watu. Kulikuwa na taarifa leo ya wale watu ambao wanatumia vyeti ambao ni gushi, maana ni watu wavivu, walikuwa na muda wa kusoma, lakini mtu anaona badala ya kwenda shule nikafuzu, nikapate elimu, wacha nitumie mapesa niongane nipate cheti, maana ni mvivu na watu ndio waharibifu. Maana mtu mvivu ndio yule mtu ambaye atafanya ajali barabarani. Yule mtu mvivu ndio yule mtu ambaye ataleta shida, ajali za ndege. Maana 90% ya ajali ya ndege ni makosa ya binadamu. Wale watu ambao wametumia njia ya mkato. Madaktari siku hizi tuko na wengi ambao ni wakora, maana ni wavivu. Ukiwa mvivu utaharibu. Ukiwa mvivu hautaki kuendelea, utaharibu. Utakuwa kikwazo kwa watu. Utakuwa watu wanataka kwenda mbele, lakini wewe unarudisha nyuma, maana wewe ni mharibifu. Mtu mvivu. Maandiko inasema wazi, mtu mvivu kazini mwake ni ndugu yake mharibifu. Kwa hivyo hauwezi kumtenganisha na uharibifu. Wako na uhusiano wa karibu na uharibifu. Mtu ambaye anapenda kulaza damu ni mzigo, yani ni mtu ambaye anakuwa ni kama mawe umewekewa mgongoni. Mtu ambaye ni mvivu hata akiwa mbaba. Nimesikia wazee wengi, mzee mkubwa anakuwa na lalama, ho, mama yangu hakunisomesha ndio maana nateseka, baba yangu hakunisomesha, ndugu yangu aliniachilia. Hiyo ndio mawazo ya mtu mvivu. Wakati ambao naongelesha wanagenzi na watahiniwa, kuna kitu ambacho mi huambia, don't blame, build. Usilaumu, tengeneza. Kitu ambacho hakiko kwenyu unaweza kutengeneza. Mahali ambapo hamkufika unaweza kuhakikisha umefika. Wakati ambapo uko mvivu, unakuwa tu na mawazo ya kulaumu watu. Nani alisema muda wako imeisha? Mtu mvivu ndio yule mtu ambaye anaangalia rika zake, anaona yeye ametupa mbao, ajui kila mtu ako na wakati na majira yake. Mtu mvivu ni mtu mharibifu, anajua kupoteza muda. Wale watu wavivu wanajua kupoteza muda sana, na wako na stori tamu tamu. Ni ule mtu akikuweka chini, unaweza kukaa pale karibu masaa mida kama masaa 4 mahali pamoja, maana watu wavivu pia wako na ulimi mtamu. Mtu mvivu anaingiza dem box mbaya sana. Ndio maana unapata wanaume siku hizi wamewekwa, wanawake wanabeba mizigo ya nyumba, maana wanaume ni wavivu. Unapata mama analia, mimi ndio nyumba inaniangalia, mimi ndio karo ya watoto inaniangalia, mimi ndio chakula inaniangalia kwa hii nyumba. Tatizo ilikuwa nini kwa wanaume? Nini inafanya wanaume wakuwe na tatizo? Uzembe, uharibifu. Angalia idadi ya wale watu ambao wamekufa pale Kirinyaga kwa ajili ya zile pombe haramu. Ni wanaume na wengi wao ni wavivu. Wanawake wanalia pale, wale wanaume ni wavivu, wanataka tu starehe, ndio maana wanaharibu ndoa zao. Mtu mvivu lazima aharibu, lazima aharibu kitu. Biblia si haisemi uongo. Mtu mvivu lazima aharibu, ataharibu ndoa, Ataharibu kazi, ataharibu taaluma, ataharibu familia. Hata kiongozi, tukiwa na viongozi wavivu wataharibu maisha ya watu. Uharibifu, mtu mvivu ni ndugu ya mharibifu. Bidii huleta faida. Maneno matupu huleta umaskini. Bidii huleta faida. Ile bidii ambayo unafanya italeta faida. Vile unavuna italeta faida. Wanasema shilingi na mulika shilingi. Wakati ile bidii ambayo unafanya itakupeleka mbali, lakini wewe ukikuwa mstari wa mbele, wewe ndio ule ambaye kwa bezi ya jaba, wewe ndio unateremsha story, wewe ndio unajua reggae, wewe ndio unajua doba, wewe ndio unajua kila kitu ya hii mji. Tatizo kwako. Maneno matupu inaleta umaskini. Maneno matupu, zile wakati ambapo mnapiga mambo ya kandanda usiku na mchana, mambo ya betting usiku na mchana, mambo ya siasa usiku na mchana, ni maneno matupu. Wale watu ni bilionea, wewe unajenga nini? Unajenga nini? Maneno matupu inaleta umaskini, lakini bidii inaleta faida. Bidii ya mtu inaleta faida. Wakati unalala, ujue kwamba utakuwa kwa shida. Wakati we ni hadithi unapenda, unapenda gumzo, popote unafuata gumzo, unataka mnashinda pale, mnacheza draft, mambo inaendelea pale. Ukisikia zile hadithi, hakuna kitu cha kuendelea. Maneno matupu inaleta umaskini. Maneno matupu. Wanasema Tanzania wako nyuma, maana ukiangalia Tanzania nini inaendelea pale? Maneno matupu. Wakiangalia watu wa Mombasa wanasema hawayuko, wako nyuma kifedha. Kwa nini? Wanapenda maneno matupu. Ukitaka story, kila mtu pale ni mtu wa story. Asubuhi wameweka kikao. Kuna wakati nilikuwa Mombasa, si mara moja, nimeenda mara kadhaa. Kila mtu anaongea, hakuna mtu mpole. Na nini wanaongea? Maneno matupu inaleta umaskini. Vijana wanapenda maneno matupu, ndio maana nikawa muolewa huko kwa jaba. Siku hizi hata saa 3 imefunguliwa, unatumia jaba, unaweka dawa, maneno yanateremka kuteremka, unajenga ghorofa kwa hewa. Maneno matupu. Ukiamka uko soba, hauna lolote. Maneno matupu inavutia umaskini. Biblia ikatupa mfano ya mdudu ambaye amejulikana sana, anaitwa sisimizi. Sisimizi ama inaitwa ant kwa lugha ya Kizungu. Sisimizi ni kadudu kadogo sana, lakini Biblia imetuelekeza tuangalie maisha ya huyu mdudu. Binadamu ndiye anafaa kuwe kielelezo, ndiye anafaa kuwe mfano, lakini Biblia imeona vile tunalaza damu, vile tunazembea, vile si ni wavivu. Biblia ikatuongoza tufuatilie mfano ya mdudu, maana mdudu anatupea funzo. Wale watu ambao wanalala katika mavuno. Tusome kitabu cha Methali 6:6-11. Maandiko yanasema, ewe mvivu, ebu kamchungulie sisimizi, fikiria namna yake ya kuishi upate hekima. Yaani Biblia inataka tujifunze kutoka kwa sisimizi, tupate hekima ya kuishi. Biblia inatuelekeza kwa tufuate mdudu, tuangalie kidudu kidogo ambacho kikikanyaga maisha yake imeishia hapo, ili tupate hekima. Nilikuanzia hekima ni kitu cha maana sana. Tukienda 7, sisimizi hana kiongozi, ofisi wala mtawala, lakini hujiwekea chakula wakati wa kiangazi, hujikusanyia akiba wakati wa mavuno.
Imeturejesha kwa mavuno. Mdudu huyu anafanya kazi wakati wa mavuno. Mdudu huyu alali wakati wa mavuno. Dunia inakuja Kenya, lakini wewe unajitia kitanzi. Dunia inakuja Kenya, wewe unabeba godoro, unarudi mashambani mahali mavuno. Ndio maana nimekuambia leo tutafanya maombi. Mungu atufungulie macho tujue mavuno ya Kenya. Watu wanakuja Kenya kama watu wote, lakini wewe unalemewa. Kwa nini? Macho inahitaji funguliwe ili uone hiyo mavuno ambayo inavutia dunia katika nchi ya Kenya. Tukisoma tukiendelea 9, hewe mvivu utalala hapo mpaka lini? Wewe mvivu utalala hapo mpaka lini? Utaamka lini katika usingizi wako? Kwa hivyo Biblia pia inajua watu wavivu. Mtu mvivu ni mvivu, hata uvae suti, kama we ni mvivu ni mvivu. Hata uvae vizuri, hata utumie marashi, kama we ni mvivu ni mvivu. Hata ukuwe mtu ambaye una makizungu nyingi, kama we ni mvivu, we ni mvivu. Biblia inatambua watu wako miongoni mwetu. Ni wewe sasa ufanye uamuzi, utakuwa katika hiyo kikundi cha wavivu ama utakuwa watu ambao wanajituma. Mwaka huu si ya kulala, mwaka huu ni ya kujituma. Inaendelea, wasema acha nilale kidogo tu, acha nisinzie kidogo tu, niache nikunje mikono nipumzike kidogo tu. Mtu mvivu anapenda starehe. Mtu mvivu anapenda raha, anapenda raha. Kwa ile bezi ya mogoka ako na kiti chake. Mtu mvivu ako na kona yake, wakati ambapo wanavuta shada ako na area yake, hataki asumbuliwe. Wakati anashikisha hataki apigiwe hata simu. Watu wavivu wanapenda raha sana. Mtu mvivu anajua mahali ambapo raha iko, anajua klabu ambayo inaleta sherehe, anajua. Mtu mvivu hataki kuchoka, maana unajua ukipata pesa yako kwa njia ngumu hauwezi pia kuiachilia kwa njia ya kiupuzi. Lakini mtu mvivu, yule mtu ambaye anaambia watu nitolee form, nitolee form, itakuwaje? Nitolee form. Au ndio wale watu ambao wanapenda starehe, inakuwa ni rahisi sana au kukutoanisha. Mtu mvivu anakuwa na maneno ya kukutoanisha, hata kama ndio shilingi ya mwisho utabaki umempa, maana ako na mbinu ya kukutoanisha. Watu wavivu wanajua kutoanishana mbaya sana. Mtu mvivu anaweza kufanya umnunulie chakula na ukae njaa, maana maneno matamu. Na anajua kuweka sura ya huruma. Mpaka ufikirie huyu jamaa ni mgonjwa, nisipomsaidia yake imeisha. Kumbe ni mtu ambaye hiyo pesa anataka starehe. Maandiko yanatuambia wanapenda usingizi. Ukitaka kujua we ni mvivu, angalia wakati ambao unaamka. Wakati gani unaamka? Hiyo ndio inakuonyesha we ni mvivu. Utaamka aje saa 3 na huku kuwa kazi usiku? Unaamka aje? Watoto wameenda shule, watu wameshafanya biashara, ndio unaamka saa 4. Mtu mvivu anaona movie usiku yote, anapenda sherehe, anapenda starehe, anastarabika. Mtu mvivu, iko kwa maandiko, anapenda kulala, hataki kusumbuliwa. Mtu mvivu anapenda usingizi. Wakati watu wanaamka, ye bado analala. Usingizi ni mtamu sana. Ako na godoro kubwa, ako na blanketi nzito. Watu wavivu.
Ukitaka kujiua we ni mvivu, angalia wakati unasimama, wakati unaamka. Utashindana aje na Uria? Ule mtu akiamka wakati wanaenda sala, yeye ameamka saa 10, ameamka, na we pale unaamka saa 4. Watu walishafanya biashara, watu walishapiga wafanya vitu, ndio unaamka saa 4 unatafuta kiamsha kinywa. Watu wavivu wanapenda usingizi. Ndio maana Biblia inatuambia mwenye busara ukusanya wakati wa mavuno. Iko mavuno mahali, iko njia mahali. Na ukitaka kujua iko mavuno, enda tu pale uwanja wa ndege, angalia raia kigeni ambao wanakuja Kenya. Rais wetu juzi alitoa visa kwa raia wa bara la Afrika. Angalia mfuriko ya watu ambao wako hapa Kenya, maana wanajua iko mavuno, na we unalala. We unalala usingizi mnono, unalala fofofo, na watu wanavuna, watu wanavuna. Tukisoma 11, wakati huo umaskini utakuvamia kama mnyang'anyi, ufukara itakufuata kama jambazi. Yule mtu mzembe, umaskini itakuvamia kama mnyang'anyi, na ufukara itakufuruga. Ufukara, umaskini, mtu mzembe, umaskini itakufuruga, itakuhurumia, itakuvamia, itakufuata kama jambazi. Unajua jambazi ako pale kukuangamiza. Hivyo ndivyo uzembe inafananishwa. Kwa hivyo wakati unakubali uzembe, pia jua unataka uangamie. Na mambo inaenda hivyo pia kiroho. Hata kiroho kuna watu wamezembea, hata kiroho kuna watu wamelala, hata kiroho kuna watu wako pale na mavuno iko tele. Mungu akiona kahaba, aoni kahaba, anaona hiyo ni nafsi. Mungu akiona mlevi, aoni mlevi, anaona hiyo ni nafsi. Lakini Mkristo aoni hiyo. Wewe unaona vile utawakashifu, wewe unaona vile utaenda pale uwazungumzie, uwahubiri, maana unalala nao ni mavuno ya Bwana. Mungu anawataka katika uwepo wake. Mungu anawataka katika bustani yake, au ni mavuno ya Bwana. Lakini tunalala. Wakristo tumetosheka, hatuendi kuvuna, tunalala na mavuno imetuzingira. Kuna watu wengi hawamjui Bwana, kuna watu wengi hawajampokea Kristo, lakini tunalala kwa mavuno. Wakati tunafaa tuvune, tunalala. Jamaa, ndugu, marafiki hawamjui Kristo, au ni mavuno, lakini wewe unalala, unang'orota, hauambii watu kuhusu Kristo, maana unalala na mavuno iko tele. Tuangalie haya maneno Yesu alizungumza, maneno Yesu mwenyewe aliyazungumza. Ukisoma Mathayo maneno Yesu mwenyewe aliyazungumza. Yesu akasema, mazao ni tele, lakini wavunaji ni wachache. Wanalala, wako wanalala, hawasumbuki na lolote, wanaona kwamba wako sawa, bora fungu la 10 naingia, sina tatizo, bora ni watoto wangu wanasoma shule nzuri, sina tatizo, bora naweza kujikimu, sina tatizo. Lakini nataka nikuambie, Mungu anataka tuende pale tutafute, tuvune nafsi, lakini wewe unaona niko sawa, sihitaji nafsi. Sihitaji. Unalala, unang'orota vizuri sana, na watu Wanapotea, watu wanamsahau Bwana, watu hawamjui Mungu, lakini uko sawa. Si bora mimi kila siku mimi ndio niwaombee? Si bora mimi kila siku wajue ni mimi ndio mchungaji kwa hii area? Unahitaji walete kwa Bwana, unahitaji wafikishe kwa Bwana, unahitaji wamjue Mungu, lakini we uko sawa, maana maisha yako hauna dosari. Ningependa nikuhimize kuwa kama mtumishi wa Mungu Isaia. Isaya akaulizwa na Bwana, mtumishi wa Bwana, nitatuma nani? Akasema nitume, nitume Bwana, najitolea nitume. Mara ngapi Mungu anataka kutuma mtu, lakini wewe unalala? Mbona Mungu atume mfalme wa Persia ambaye anaitwa Cyrus, ambaye ni mpagano? Maana Wakristo wamelala. Mungu anatumia mpagano, maana Wakristo wanalala. Mungu anatumia Yona, Mungu anatumia Amos, na tuko na makuhani wanalala. Mungu anachukua kijana Samueli, maana watumishi wa Mungu wamelala. Mbona ulale na kuna mazao? Mbona ulale na mazao iko? Watu wajui Mungu. Hii taifa watu wamjui Mungu. Wiki jana nilikuwa kwa maombolezo fulani, alafu kuna ile inaitwa candlelight zimeakishwa pale, tumekaa watu wengi pale tunaomboleza usiku. Nikashangaa sana vile mzinga ililetwa, karibu kila mtu analeta kikombe. Nikajiuliza, wandugu wengine nilikuwa nafikiri wameokoka, lakini pia wananyosha mkono waekewe kikombe cha hiyo kileo. Nikashtuka sana, nikagundua kumbe hawa ni mazao, ni watu wanahitaji Mungu. Ilikuwa watu wengi, watu karibu 70 wako pale wanahakisha mshumaa, tunatafakari, alafu mizinga zikakuja, watu pale walikunywa kama wote, maana hao ni mavuno ambaye Bwana anahitaji watumishi wa Bwana wajitokeze. Iliumiza Yesu sana. Yesu aliumia sana, akasema, nikiangalia naona watu, naona mavuno iko tele, lakini wavunaji ni wachache mno. Kwa hivyo hii mwaka jitolee, ukuwe mavuno, ukuwe mvunaji, usilale, maana iko na baraka. Kitabu cha Yakobo inasema wakati utaleta mtu kwa Bwana, dhambi zako zitasamehewa. Wakati ambapo unavuna nafsi, wakati ambapo unaambia watu kuhusu Kristo, iko na baraka. Kwa hivyo hii mwaka kuwa mtu ambaye anavuna nafsi. Ambia watu kuhusu Kristo, ambia watu kuhusu habari njema, ambia watu kuhusu wokovu, maana hiyo ndio kuvuna. Ukilala shauri yako, lakini pale mbinguni kuna tuzo. Paulo anajua kazi ambayo amefanya, anajua jinsi amevuna. Paulo ako gerezani anavuna, ako kazini anavuna, ako njiani anavuna. Ndio maana aliambia Timotheo, nimefanya kazi vizuri, naongoja taji. Maana alivuna, alivuna nafsi, aliambia watu Kristo. Kwa hivyo alijua hatima yake. Lakini wewe hujavuna kitu, utataka upewe kitu ambacho hujafanyia kazi. Mbinguni hakuna wazembe. Mbinguni ni ya watu ambao wanafanya kazi. Mbinguni ni watu ambao wamepigania imani. Mbinguni ni mahali ambapo watu wanaenda wanapokelewa kwa kazi ambayo wamefanya hapa duniani. Kuna kitabu cha matendo. Hicho matendo ni vile umevuna mavuno yako katika hii dunia. Hautaambiwa ati utaenda uombewe kama dini ya Kiislamu inakuambia wewe ukikufa watu watakuombea. Mungu anaangalia mavuno yako ukiwa hai, kazi ambayo unafanya wakati huu, bidii yako wakati huu anayatazama.
Na wakati unapumzika unaenda hukumu. Hakuna mtu anaweza kushawishi Bwana akusamee dhambi kama wewe umekufa ndani ya dhambi. Hakuna mtu atamshawishi Bwana akuachilie dhambi zako kama wewe umekuwa mtu muovu, umekuwa mtu ambaye anaua watu, unagandamiza watu. Ujue kwamba ukifa ni hukumu. Ukifa Mungu anafungua kitabu cha matendo, kinafunguliwa, wanachambua matendo yako. Ulivuna nini? Ulifanya kazi gani? Ukiwa mtu mzuri utaambiwa karibu ndani, mtumishi mwema. Lakini ukiwa mtu muovu, ukiwa mtu mnafiki, badala ya kuvuna wewe utavunwa motoni. Fanya uamuzi leo, fanya uamuzi mwafaka ya kukua mtu ambaye si mzembe katika ufalme wa Mungu. Unajua, ukiwa kwa mambo ya Mungu, ukiwa mtu ambaye ni wa bidii, hizi vitu zingine zinakuwa rahisi. Ukiwa mtu ambaye anafanya kazi ya Bwana, hauwezi kukuwa follower, hauwezi kuwa pastor, alafu kwa hizi mavitu ndogo ndogo, mikutano ya kijiji ukuwe member. Hauwezi, lazima ukuwe official, maana inaenda sambamba. Ukiwa kwa bidii kwa mambo ya Mungu, pia Mungu anakupa heshima huku nje. Ukifanya kazi ya Bwana, hata kazini hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Cheo inakuja peke yake, maana wewe ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii katika ufalme wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kutufundisha kuhusu kujituma na kukua watu wa bidii. Tumekataa Bwana kulala wakati wa mavuno. Tumekataa kulala wakati mambo yanatendeka, katika jina la Yesu Kristo. Tufungue macho Bwana, vile ulimfumbua Bwana mtumishi wako Aga akaweza kuyaona Bwana maji, vile ulifungua Bwana macho ya Gehazi, vile ulifungua Bwana macho ya mitume. Tukisoma kitabu cha Luka 24:45, Bwana fungua watu wako macho waweze kuona mavuno, waweze kuona mavuno maishani mwao, waweze kuona mavuno katika taifa, mavuno Bwana ya kazi, mavuno ya mpenyo, mavuno Bwana ya kukua watu ambao wanachangia ufalme wako. Bwana, utufungue macho tuweze kuona Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaomba utujaze. Maandiko inasema kitabu cha Luka 4:14, 18 na 19, ulipakwa mafuta Yesu ili utufungue macho. Bwana, siku ya leo tufungue macho ili tusilale tena katika mavuno, tuweze kujua yale ambaye unakusudia tujue. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai utakataa roho ya uzembe, utakataa maisha ya kuwa mtu mvivu, utakataa maisha ya kulaza damu, utakataa maisha ya kukua mtu oeae. Unataka tu starehe, unataka tu kubangaiza. Kataa hiyo maisha. Hii mwaka ni ya kujituma. Watu hawezi kuja Kenya wanainuka na wewe unalia. Watu hawezi kuja Kenya wanaimarika na wewe unalia. Hii ni mwaka ya kuona ukuu wa Bwana. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Ningependa nikualike ukuje YouTube, anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK. Utaweza kubarikiwa sana. ERICK SUBLIME, ERICK Sublime. Utabarikiwa sana sana sana. Vile vile pia ukisema ningependa kujua mko wapi, tuko katika soko ya Mukuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kuja moja kwa moja, kuna lango ya kijani kibichi. Kuja moja kwa moja, chumba ikiwa 245, 245, na utabarikiwa sana. Tuko na shule ya theolojia, vyeti vya diploma na certificate. Ukitaka kujua maelezo zaidi, nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Nitumie harafa ama unipigie simu au niandikie kwa WhatsApp 0725 102 528, 0725 102 528. Ukisema nataka nikuwe pia wa bidii, unajua unaweza kuwa kwa bidii kwa njia ya kifedha, Kuna watu ambao walisimama na huduma ya Yesu na wakamsaidia sana, wameandikwa pale kwa Biblia. Hiyo ni bidii yao, hawakulala wakati Yesu anavuna, walichangia kupitia mapato. Kanisa ya Macedonia hawakusema sitalala kama kanisa mengine, walisema tunataka kujihusisha katika huduma ya Paulo na wakajitolea kwa mali, na maandiko inasema Paulo akawaombea baraka. Ningependa nikuambie kama unataka kusimama na huduma, ukiangalia tunahitaji vitu kama lighting, tukuwe na mwangaza wakati huu, tutoe video za ubora. Unaweza kufanya hivyo kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528. 0725 102 528. Ikiwa kesho ni siku ya watu wanasherekea wapendanao, Valentine. Nimeona vitu vingi sana, maua, nimeona kuna zile chokleti, nimeona vitu vingi, hata warsha, mambo ya Valentine. Nimeona watu, hata kuna events kwa makanisa kila mahali, mambo ya Valentine. Kwa hivyo najua kesho itanoga sana, na hata mimi sitakuwa cha nyuma. Kesho ndakuwa nafunza kuhusu familia kwa muktadha ya Biblia, mapenzi, upendo. Unajua kuna mapenzi na upendo. Mapenzi ni hiyo kitendo, lakini upendo ndakuwa nakufunza yote. Kwa hivyo kesho Mungu akikubali, tutakuwa tunajifunza kuhusu upendo kwa muktadha ya Biblia. Maana kuna ile upendo ya kidunia, kuna ile upendo ikubaliki, kuna ile upendo ambaye inakufuru na inamuudhi Bwana. Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu ni vyema tupendane kwa ile msingi ya kibibilia, tutabarikiwa sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Wacha Mungu akubariki, akuhifadhi, akutendee mema na ujitume. Mwaka huu ni ya kujituma. Jaribu kitu ambacho hujajaribu na umtumainie Bwana. Fanya kitu ambacho hujawahi kufanya na umtumainie Bwana. Jaribu na Mungu atakupigania. Nakupenda sana. Kwa majina naitwa Onyango Erick. YouTube usisahau ERICK Sublime, ERICK. Tuongeze idadi, ambia watu, ambia marafiki uweze kusubscribe ili uone video ambayo inaibuka, na Bwana atakutendea mema, atakubariki, atakushindania. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Nakupenda sana na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Basala.